Woya, ebane, si tumeingia Uswahilini kama unavyoona. Yaani huku ni uswazi kabisa. Sawa eh? Tuko pande za Chalinze, nazungumzia hapa siku ya leo tuko Mkanila Pub, kuna birthday ya dada yetu ya mtoto wake, rafiki yetu Sesi Kibibwa ambaye anaitwa nani? Tunaenda pale tunavamia shughuli kama unavyotuona. Njoo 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 njoo. Njoo. Njoo njoo njoo. Yaani leo watu wa Uswahilini kama mnavyotuona, Uswahilini kumenoga. Yaani Uswahilini kumenoga. Uswahilini kumenoga. Uswahilini kumenoga. Ebane, kama tulivyokuambia leo tuko hapa, tumekuja kumsupport dada yetu, tumekuja kumtembelea rafiki yetu Sesi Kibibwa, ana birthday ya mtoto wake. Sio faa, mimi nikaona sio vizuri, mimi nipinge mimi nani? Yule pale. Njoo, njoo. Huyu hapa. Anakota. Tajiri huyu hapa, umemuona? Niko na Sesi mwenyewe OG. Leo niko naye hapa. Yaani leo nipo hapa hapa na mimi nitaokota kupitia Sesi Kibibwa kwenye birthday ya mtoto wake. Tumwache kwanza, sisi tunajaribu afu tutarudi hapa hapa, mwache aokote. Mwache, ana vibe la kutosha. Watu kama wote. Sisi ndio wambea wa mji. Wambea wa mji tumevamia shughuli. Tunasubiria kwanza jambo tutoe, alafu tutarudi tena kufanya interview na Sesi Kibibwa. Utulie hapo hapo wote. Iko hivyo, mimi niko hapa na mimi nakaa hapa. Niko hapa na MC wangu hapa. Umbea wote sisi tunao. Umbea mwenzangu hapa yupo leo.
Baadaye tena matajiri tutakuja. Baba Nasra, Baba Nasra, baba mdogo, Baba Nasra. Twende sasa tajiri. Tajiri Shabila huyo. Bosi Shabila huyo. Tajiri huyo.
Nilikuja nilikupa 2000, rudisha 2000 kama ilivyo. Jamani, sitaki kuongea mengi, asanteni sana, nawapenda sana, nawapenda sana, sina cha kuwalipa, ila Mungu ndo anajua nini cha kuwalipa.
Tulee keki yetu. Anapochunga nani, bado kuna watu hawajala bado. Sasa mpaka saa ngapi? Shida nini? Shika, shika, shika. Hawakuletei kazi, una kazi yako live kwa watu wote tuliotu. Shika. Tuje sasa, tuje tule.
Uswahilini, imefanyika Uswahilini. Mimi nitajaribu kujua mawili matatu ya Sesi, kwa nini hii party amefanya huko Uswahilini ambayo ni mazingira ya nyumbani kwao, lakini pia kwa jina lake jinsi ilivyokuwa kubwa, tulikuwa tunatamani angefanya katika mabaa makubwa makubwa ambayo yanapatikana hapa Chalinze, lakini Sesi mwenyewe tunaye, tuweze kujua mawili matatu, lakini pia kuna mapofu yametoka leo, kuna namba zimetoka, hizo namba. Hey, Sesi, mambo vipi? Kama kama. Kwa nini unakwenda Sesi Kibibwa?
Jamani, ndo ubini wangu.
Ndio bini wako. Sisi kwanza shughuli imekuwa heavyweight. Why hujaifanya sehemu nyingine, umekuja kuifanya nyumbani?
Mimi ni Mswahili. Kwa mambo yangu namaliza Kiswahili Swahili. Sio mshua. Kwa Kiswahili ni Kiswahili zaidi. Yaani nimemaliza Kiswahili. Sio kishua kwenda kwenye mabaa makubwa makubwa. Nimezaliwa Uswahilini, mambo yangu yote namalizia Uswahilini. Hivyo.
Anakwambia sio yeye, anakwambia sio yeye, sio mtabata, sio kishua. Yeye mambo yake anamaliza Kiswahili Swahili. Umemwelewa lakini anachomaanisha?
Nimemuelewa. Bwana tajiri, sasa naomba uwape kodi ya wote. Naomba uwape kodi ya wote kwa wale wote wasioleta mitunzo. Hebu waambie wote. Yaani nasema hivi, unayejijua umekula mtunzo wangu. Kwenye shughuli yangu sijakuona. Basi mimi na wewe tumemalizana, ila hatujamalizana bado. Kesho mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba, kwa sababu mimi ni Mswahili, napenda Uswahili. Kama nilikuheshimu nilikuja kwenye shughuli yako, basi mimi na wewe tutamalizana kesho. Tajiri, nilikuwa naomba utupe mdokezo kama ni nani ulishawahi kumfanyia hilo tukio, yaani hajakuletea mtoto wako na ulimpata. Hebu tupe mdokezo kidogo. Nikisema nitaje majina,
Mtaje hata kwa herufi ya kwanza na ya mwisho.
hapana, siwezi kutaja jina kwa sababu mimi na watu.
Tajiri unatuangusha.
Alafu sio mmoja, ni wengi, kwa sababu mimi sio chizi shughuli, wananijua, sitaki kujielezea.
Haya, tunashukuru sana.
Sesi, mimi bado niko na wewe. Moja kati ya kitu ambacho umekizungumza ambacho hujapenda kwamba watu wengi ulitegemea watakuja kwenye birthday ama kwenye sherehe, au wanategemea kwamba wewe uolewe ili mradi waje kumalizia, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea behind ambacho sisi hatukifahamu?
Hawana kuolewa, yani issue iko hivi mtangazaji, hawana kuolewa, hawana nini. Watu wa Chalinze ni wagaigai, wamezoea. Mimi sio shughuli ya kwanza kufanya, nimefanya shughuli takribani 4 au 5, lakini wengi wamekula mitunzo sijawaona. Ila nasema hivi, kesho kodi na hapa hiyo, kesho anayejijua kala changu hata ikiwa 2000 rudisha hivyo hivyo. Sio shida zangu. Yaani hata ikiwa 2000 rudisha 2000. Inanihusu mimi. Sawa. Ila kama umejijua nilikuja alafu hujaja, tutamalizana.
Oya, unajua pilau bila nyama halinogi.
Alinogi kabisa.
Halinogi.
Okay, tajiri, sasa naomba nikuulize kitu gani kilichokupa motisha kusema kwamba ngoja nipeleke mitunzo kwa wenzangu na wenzangu hawajanirudishia? Kitu gani kilikupa motisha na Android Matatu kwamba mitunzo nitakayopeleka atarudishia?
Kwanza, ngoja kwanza mtangazaji, nitarudi tena baada ya muda.
Bwana Sesi katukimbia kama hivyo.
Swali limekuwa gumu sana upande wa Bwana, nachotaka kuambia kwamba shughuli za Uswahilini sio poa, zimebamba kama mlivyoona matajiri zetu. Nachotaka kuwakumbusha kana kwenye Instagram, Facebook na YouTube.
Tunapatikana.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. We love you.